Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, nipende kukualika siku nyingine nzuri ya leo tunapokwenda kujifunza maandiko matakatifu. Na kama hauja subscribe katika channel yetu, nipende kukuomba uweze kusubscribe kwa sababu kuna mfululizo wa vipindi vingi vizuri ambavyo vitakuwa vikitumwa katika channel hii, na nisingependa hata kimoja cha hivyo vipindi kiweze kukupita. Basi kabla hatujaanza somo la leo, tufumbe macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa wema na ulinzi wako. Tunaomba Roho wako akazungumze na mioyo yetu kupitia neno lako takatifu. Vile ulivyoahidi kwamba neno lako takatifu litutakase, basi tunaomba tukaone utakaso ukifanya kazi katika mioyo yetu kupitia neno lako hili la siku ya leo. Naomba hayo katika jina la Yesu, amina. Leo tutakwenda kujifunza historia ya Lutu katika Biblia. Na wenda ukawa unajiuliza mpenzi mtazamaji kwamba huyu Lutu ni nani? Katika Biblia Mwanzo 11 fungu la 27 hadi fungu la 32 kuna historia ya familia moja ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akiitwa Tera, na huyu Tera alizaa watoto watatu wa kiume, yani Ibrahim, lakini pia Harani, lakini pia na Nahori. Na Haran alimzaa Lutu na kisha akafariki akiwa bado nyumbani kwa baba yake Tera. Kwa Lutu ni mtoto pekee ambaye Harani alimpata, na baada ya kumpata Lutu basi akafa akiwa bado nyumbani kwa baba yake. Na tunaona katika mafungu hayo kwamba baada ya Harani kufa, Tera anamchukua Ibrahim na mjukuu wake Lutu na wanakwenda Kanaani wakimwacha Nahori akiendelea kuishi katika Uru wa Wakaldayo. Kwa hiyo kama ulikuwa unajiuliza Lutu ni nani, basi Lutu ni mwana wa Haran, mwana wa Tera au mjukuu wa Tera. Baada ya Tera kufariki, Ibrahimu anaendelea kukaa na Lutu, lakini baadaye inatokea changamoto baina yao na wanaamua kutengana. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 13 kuanzia fungu la 7. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu, na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi ni ndugu. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya kukaa kwa muda bidi watengane, na kilichowasababisha kutengana ni ugomvi ambao uliibuka kati ya wachungaji wao. Ugomvi huu Ibrahim alipofikiria kwa makini akaona unaweza ukaleta shida. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu eneo ni kubwa, kwa wema na kwa uzuri, ili udugu pia uendelee kudumu vizuri katika amani, basi ingekuwa ni vyema zaidi wakatengana. Na anapendekeza kwa Lutu kwamba ni vizuri sasa wangetengana, na kama Lutu ataenda kulia basi Ibrahim atakwenda kushoto, na kama Lutu atakwenda kushoto basi Ibrahim atakwenda kulia. Kwa Ibrahim pamoja na kwamba alikuwa ni baba kwa Lutu, anampatia Lutu nafasi ya kuchagua kwanza. Kwa hiyo yeye atakapopachagua basi Ibrahim itabidi ahame kwenda sehemu nyingine. Na tunaona roho hii ya kuwatanguliza wengine ikidhihirishwa katika maisha ya Ibrahim na Lutu. Wenda wengi ambao tungekuwa na nafasi hii kama wazazi ya kufanya uchaguzi, tusingekubali kuwapatia nafasi ya kwanza watu ambao tunawazidi kimamlaka. Lakini kwa Ibrahim haikuwa hivyo. Ibrahim alikuwa tayari kuachana na mamlaka yote aliyokuwa nayo kama baba, akaamua kumpatia nafasi mwanaye kuchagua kwanza, bila kujali kwamba patakapobaki panaweza pakawa pazuri au pabaya. Na kama wote tungekuwa na roho ya namna hii kama ya Ibrahim, basi hata katika familia zetu tungeepusha migogoro mingi sana na ugomvi mwingi, migawanyiko mingi hata katika kanisa letu tunayoiona.
Ni kwa sababu ya kukosa roho hii ya kujishusha na kuwatanguliza wengine, wengi tunaingia kwenye magomvi na matengano machungu ambayo yangeweza kuepukwa kwa kujishusha tu kidogo. Kuanzia fungu la 10 la Mwanzo 13, Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Sodoma. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Kwa hiyo Lutu alipopewa nafasi ya kuchagua, alipoangaza macho yake akaona bonde la Jordani ya kwamba lilikuwa na malisho, lilikuwa na maji ya kutosha, basi akaamua kuchagua bonde hilo na kuelekea mashariki na kujitenga na Ibrahim. Na tunaambiwa kwamba upande huu wa bonde Yordani ndipo ilipojengwa miji ya Sodoma na Gomora pia. Sasa tujifunze kidogo kwa habari ya hii miji ilikuwaje wakati Lutu alipokuwa anakwenda kuishi huko pamoja na mifugo yake na mali zake na familia yake yote. Tunasoma kutoka kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 156 aya ya kwanza. Mzuri zaidi kati ya miji ya bonde la Yordani ulikuwa Sodoma. Kwa hiyo Sodoma ulikuwa ni mji mzuri zaidi kuliko miji yote ambayo ilikuwa inapatikana katika bonde la mto wa Yordan. Uliojengwa katika tambarare, ulikuwa kama bustani ya Bwana. Kwa mji wa Sodoma na Gomora ulikuwa ni mzuri kuliko miji yote na ulipendeza kama bustani ya Bwana. Na tunaendelea kujifunza kwamba katika rutuba na uzuri wake. Kwa hiyo ilipendeza kama bustani ya Bwana katika rutuba na kwa uzuri wake. Na tunaendelea kujifunza kwamba hapa mimea yenye majani mengi ya nchi zenye joto ilisitawi. Hapa palikuwa makazi asilia ya mitende na mizeituni na mizabibu na maua yanayotoa harufu zake mwaka mzima. Kwa hiyo mazao yalikuwa yakistawi vizuri. Maua tunaona kwamba tunaambiwa kulikuwa na maua ambayo yalikuwa yakitoa harufu zake mwaka mzima. Lakini pia tunaambiwa hapa palikuwa ni makazi asilia ya mitende na mizeituni na mizabibu. Kwa hiyo hii ilijiotea tu yenyewe. Kama ambavyo tukienda porini tunakuta miti mbalimbali ambayo imejiotea mwenyewe. Hakuna mtu aliyeotesha. Palikuwa ni makazi yake tu asilia. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa anafanya kilimo cha mitende wala mizeituni wala mizabibu. Watu walikuwa wakienda kuchuma mitende na mizeituni na mizabibu iliyojiotea yenyewe katika uwanda wa bonde hili. Lakini pia tunaambiwa mavuno mengi yalifunika mashamba na makundi ya kondoo na ng'ombe yalifunika vilima vilivyouzunguka. Kwa pia ufugaji na kilimo vilikuwa vikifanya vizuri mno. Kulikuwa na mavuno ya kutosha kwa wakulima, lakini pia hata wafugaji kulikuwa na malisho ya kutosha. Na tunaendelea kujifunza kwa habari za mji huu. Sanaa na biashara zilichangia kutajirisha jiji hilo lenye fahari la uwanda huo. Hazina za mashariki zilipamba majumba yake na misafara ya jangwani ilileta hazina zake za vito vya thamani ili kujaza maduka ya biashara ya mji huo. Kwa huu mji haukuwa tu na uzuri wa rutuba, tunaambiwa kwamba hata biashara zilikuwa zikienda vizuri sana Sodoma. Na maduka ya Sodoma yalikuwa yamejaa hazina zote za mashariki. Kwa kuwaza kidogo au kujishughulisha kidogo, kila hitaji la maisha lingepatikana na mwaka mzima ulionekana kuwa mzunguko mmoja wa sherehe. Kwa kama ungeenda kuishi Sodoma, ilikuwa inakuhitaji kufanya kazi kidogo sana ili kuweza kupata mahitaji yako yote ya maisha. Kwa mji wa Sodoma haukuwa kama ambavyo miji yetu leo ilivyo, kwamba ili uweze kupata kiwanja, ili uweze kujenga nyumba, ili uweze kumiliki eneo lako, inakubidi ufanye kazi ngumu, ufanye kazi kwa juhudi nyingi sana, upambane mno. Sodoma kulikuwa hakuna kupambana. Ukitumia tu akili kidogo na kujishughulisha kidogo, basi mahitaji yako yote unayapata bila shida. Na tunaambiwa kwa sababu ya kuwa na wingi wa chakula, wingi wa mali na wingi wa uzuri, Mwaka mzima ulikuwa ni kama mzunguko mmoja wa sherehe. Kwa watu walikuwa wakisherehekea karibia mwaka mzima. Lakini pamoja na uzuri huu tuliouona wa mji huu wa Sodoma ambao Lutu aliuchagua kwenda kuishi, Mwanzo 13 fungu la 13 linasema, lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Kwa pamoja na uzuri wote na mibaraka yote hii ambayo ilikuwa inazunguka jiji hili, tunaambiwa kwamba watu wake walikuwa waovu na watenda dhambi nyingi sana mbele za Bwana. Kwa watu hawa walikuwa ni waovu sana, pamoja na mafanikio yote waliokuwa nayo, walikuwa ni waovu mno. Tunaendelea kujifunza kwa habari za Sodoma kutoka kwenye Patriarchs and Prophets ukurasa wa 156 aya ya pili. Wingi wa vitu uliotawala kila mahali ulizaa anasa na kiburi, uvivu na utajiri hufanya moyo ambao haujawahi kukandamizwa na uhitaji au kulemewa na huzuni kuwa mgumu. Kupenda raha kulichochewa na mali na starehe, na watu walijitoa wenyewe kwa anasa za kimwili. Tazama, asema nabii, huu ndio ulikuwa uovu wa umbu lako Sodoma, kiburi na kushiba chakula na uvivu mwingi ulikuwa ndani yake na ndani ya binti zake. Wakajivuna tena hakutia nguvu mkono wa maskini na mhitaji, na wakawa na kiburi na kufanya machukizo mbele zangu. Kwa hiyo nikawaondoa kama nilivyoona vema. Ezekieli 16 fungu la 49 na fungu la 50. Hakuna kitu kinachotamanika zaidi miongoni mwa wanadamu kuliko mali na starehe, na bado hivi vilizaa dhambi zilizoleta uharibifu juu ya miji ya tambarare. Maisha yao yasiyo na faida, yasiyo na maana, yaliwafanya kuwa mawindo ya majaribu ya Shetani, na wakaharibu sura ya Mungu na wakawa wa kishetani badala ya kuwa wa kiungu. Uvivu ni laana kubwa zaidi inayoweza kumwangukia mwanadamu, kwa kuwa uovu na uhalifu hufuatana katika njia za uvivu. Hudhoofisha akili, hupotosha ufahamu na kuidhalilisha nafsi. Shetani huvizia tayari kuangamiza wale wasiochukua tahadhari, ambao kukaa kwao bila kazi kunampa fursa ya kujiingiza mwenyewe kwa kujificha katika vitu vinavyovutia. Shetani hufanikiwa zaidi anapokuja kwa watu katika masaa yao ya uvivu. Kwa hiyo hii ndiyo Sodoma ambayo Lutu alikwenda kuingia au alichagua kwenda kuishi. Pamoja na uzuri iliyokuwa nao wote, lakini tunaambiwa pia ilikuwa ikitenda dhambi nyingi. Na kitu kimoja kilichosababisha Sodoma ikawa na ikajaa dhambi na uovu ni utajiri na wingi wa vitu. Na tunapewa tahadhari kwamba pamoja na kwamba tunapenda kuwa na vitu vingi, tunapenda kuwa na mali nyingi na tunapenda starehe, lakini tunapaswa kuwa makini sana, kwa sababu vitu hivi ndivyo vilivyopelekea miji ya Sodoma na Gomora ikaangamizwa. Vitu hivi ndivyo vilivyopelekea wakazi wa Sodoma wakawa waovu na wakajaa kiburi na wakaona hawamuhitaji tena Mungu, na wakaamua kufanya yale ambayo wanaona mioyoni mwao kwamba ni mema, hata kama yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Na shetani pia vile vile anapenda sana kukaa katika mazingira ambayo watu wanakaa bila kazi, watu wanakaa bila kujishughulisha, kwa sababu anajua katika masaa ya uvivu ndipo anapofanikiwa zaidi kuwaingiza wanadamu katika kutenda dhambi kuliko katika masaa ambayo wanafanya kazi. Kwa hiyo kama kuna unasumbuliwa na changamoto za majaribu na vishawishi vya kutenda dhambi mara kwa mara, ningependa kukushauri tu kwamba weka ratiba yako vizuri, tumia muda wako mwingi kufanya kazi, alafu utaona jinsi ambavyo kwa kujishughulisha unaweza ukajiepusha na mitego mingi ambayo shetani ameiandaa kwa ajili yako. Sasa kama hivi ndivyo ambavyo mji wa Sodoma ulikuwa, Lutu mtu wa Mungu aliwezaje kuchagua kuishi mahali hapo? Pamoja na kwamba tulisoma ni mji mzuri, ulikuwa na kila kitu, lakini kwa nini Lutu aamue kuchagua kwenda kuishi katika mji mbovu namna hii, akiwa anajua kabisa kwamba Mungu anachukia dhambi? Tunasoma kutoka kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 133 aya ya kwanza. Akiwa amepofushwa na mtazamo wa faida za kiulimwengu, Lutu alipuuza maovu ya kimaadili na ya kiroho ambayo angeyakuta huko. Wakaaji wa uwanda walikuwa wenye dhambi sana mbele za Bwana, lakini juu ya hili hakujua, au alijua lakini akalipa uzito mdogo. Alijichagulia uwanda wote wa Yordani na akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Ni kidogo kiasi gani aliona matokeo mabaya ya uchaguzi huu wa kibinafsi. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vilimsababisha Lutu akachagua kuishi mahali hapa ni upofu uliosababishwa na mali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwa kuwa na mali nyingi kulimfanya akawa kipofu kiasi kwamba alichokuwa anakitazama hasa ni mahali tu ambapo mali yake au utajiri wake unaweza kuendelea kukua na kuimarika. Ndivyo pia ambavyo wengi tunaingia kwenye mtego wa sasa. Mungu anapotubariki kuwa na mali, anatubariki biashara zetu, anatubariki awenda ni kilimo tunachokifanya, tunajisahau na kufanya chaguzi ambazo badala ya kuangalia pande zote tunaangalia upande mmoja tu ambao ni upande wa mali zetu. Kwa tunafanya chaguzi kulingana na mali zetu, kulingana na kile ambacho kitatupatia faida zaidi. Na huu ndio ulikuwa mtego wa kwanza kwa Lutu. Kwa utajiri wa Lutu ulimfanya Lutu ashindwe kuzingatia mambo ya msingi katika uchaguzi wake. Kwa Mungu atusaidie hata sisi pia, mali tulizonazo, vitu ambavyo Mungu ametubariki, huenda ni taaluma yetu, huenda ni kazi, huenda ni ujuzi, tufanye chaguzi zilizo bora zaidi. Kwa hiki ni kitu cha kwanza ambacho kilimfanya Lutu abaki au achague kuishi mji wa Sodoma, ijapokuwa kulikuwa kumejaa dhambi sana. Jambo jingine tunasoma kwenye kitabu cha From Eternity Past ukurasa 110 aya 3. Mke wa Lutu alikuwa mwanamke mbinafsi asiyependa dini, na mvuto wake ulitumika ili kumtenganisha mume wake na Abraham. Kwa hiyo tunapata kitu kingine kwamba Lutu alikuwa ameoa na mwanamke aliyemuoa alikuwa mbinafsi asiyependa dini. Kwa hiyo ndiye aliyetengeneza pia njama za kuweza kuleta ugomvi baina ya wachungaji wa Abraham na wachungaji wa Lutu ili kuweza kumwondoa Lutu ili kuweza kumtenganisha Lutu pamoja na Abraham, kwa sababu alikuwa hapendi dini na Ibrahim alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana dini. Na tunaendelea kujifunza kwamba isipokuwa kwa sababu ya mkewe, Lutu asingebaki Sodoma. Kama isingekuwa mke wake mpenda anasa asiyependa dini, Lutu asingebaki Sodoma. Lakini kwa sababu ya mvuto wa mke wake, Lutu aliendelea kukaa Sodoma, ijapokuwa Sodoma palikuwa pamejaa dhambi nyingi na ambazo zilikuwa zikimuumiza kichwa karibia kila siku. Kwa hiyo ikiwa unaangalia video hii ukiwa umeoa, ukiwa umeolewa, basi omba sana Mungu kwa habari ya mwenzi wako. Mungu akusaidie ikiwa mwenzi wako ni mwenzi ambaye hapendi dini, hapendi ibada, basi Mungu ambadilishe, kwa sababu anaweza akakuvuta na kukusababisha utende dhambi ambazo hukupaswa kuzitenda kama mwana wa Mungu. Tunaona jinsi ambavyo mivuto ya wenzi inapofanya kazi kubwa sasa pale ambapo mke anakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunaona Samsoni, changamoto zilizomkuta akajikuta anazungumza jambo ambalo hakupaswa kulizungumza. Tunaona Sulemani anajenga madhabahu za ibada ya sanamu ambazo hakupaswa kujenga kama mtu wa Mungu. Tunaona Adamu anakula tunda ambalo hakupaswa kulila kama mwana wa Mungu kwa sababu ya mwenzi wake. Kwa ombea sana huyo mke wako, ombea sana huyo mume wako aweze kuwa na mvuto mzuri wa kukusogeza karibu zaidi na Mungu. Na ikiwa bado haujaoa au unafikiria kuoa, kuna mashauri yafuatayo ambayo yanaweza kuwa ni ya msingi sana kwa ajili yako. Yanatoka kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 71 aya ya kwanza, anasema ikiwa wanaume na wanawake wana mazoea ya kusali mara mbili kwa siku kabla ya kufikiria kufunga ndoa, wanapaswa kusali mara nne kwa siku wakati hatua kama hiyo inapotazamiwa. Ndoa ni kitu kitakachoshawishi na kuathiri maisha yako katika ulimwengu huu na ule ujao. Kwa kama unafikiria kuoa, kama unawazawaza, kama ndo upo kwenye uchumba, basi omba sana, kwa sababu ndoa ni kitu ambacho kitaathiri maisha yako ya sasa, lakini pia na maisha yako ya baadaye. Unaweza ukapata mbingu kirahisi au ukakosa mbingu kirahisi kwa sababu ya mtu utakaye kwenda kuunganisha naye maisha. Kwa omba sana mtu wa Mungu, usichoke, na Mungu atakapokuonyesha habari za mwenzi wako kama hafai, basi pia using'ang'anie, yasije akakukuta kama ambayo alimkuta Lutu, akaweza kuishi mahali ambapo hakupaswa kabisa kuishi. Sasa kitabu cha Mwanzo 19, tukiwa tunaendelea na habari za Lutu, Mwanzo 19 fungu la kwanza, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasii muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema mwende zenu. Akasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Malaika wanaozungumziwa katika habari hii ni malaika waliokuja kwa ajili ya kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Na Lutu, kwa sababu alikuwa anajua jinsi ambavyo mji huu umechafuka na dhambi zake zilivyo nyingi, alikuwa akikaa langoni kila jioni kupokea mgeni yoyote atakayeingia, ili asije akaingia katika mtego mbaya wa kutendwa matendo machafu na wakazi wa Sodoma. Kwa hiyo alijitolea kufanya kazi hii akijua aina ya watu ambao walikuwa akikaa katika mji wake. Na pamoja na kwamba watu hawa, malaika hawa, alipowakaribisha nyumbani kwake walikataa, lakini aliwasihi kwa upendo akijua kabisa kukaa kulala katika uwanja wa mji wa Sodoma na Gomora ni hatari zaidi kwao. Wakristo tunapaswa kuwa msaada kwa wale ambao wanahitaji msaada wakati wowote, muda wowote, bila kujali ikiwa tunawafahamu au hatuwafahamu. Na wakati fulani tunaweza tukawa tunakaa maeneo ambayo tunajua kabisa ni hatari, mazingira ambayo tunajua kabisa ni mabaya, lakini tunamwacha mgeni anateseka na anapitia changamoto nyingi, na wakati ambapo tungeweza kumsaidia. Kwa hiyo tujifunze kwa Lutu habari ya ukarimu, kuwakarimu wageni. Hata kama hautamkaribisha nyumbani kwako ukamfanyia karamu kama ambavyo Lutu alifanya, basi hakikisha unamuongoza vizuri afike mahali pazuri ambapo atakaa na kupumzika kwa usalama. Usimwache mgeni atangetange na kuhangaika, na wakati wewe unaweza ukamsaidia. Tunasoma kutoka kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 58 aya ya kwanza, hakuna hata mmoja ambaye angeweza kutambua katika wale wasafiri wanyenyekevu wangekuwa watangazaji wakuu wa hukumu ya Mungu, na hata haikushitua umati wa watu wasiojali kwamba jinsi watakavyowatendea hawa wajumbe wa mbinguni usiku ule ule wangefikia kilele cha hatia ambayo ingeangamiza mji wao wenye kiburi. Lakini kulikuwa na mtu mmoja aliyeonyesha usikivu wenye fadhili kwa wageni na kuwaalika nyumbani kwake. Lutu hakujua tabia yao halisi, lakini adabu na ukarimu vilikuwa vya kawaida kwake, vilikuwa sehemu ya dini yake, masomo ambayo alikuwa amejifunza kutoka kwa mfano wa Abraham. Kama asingekuza roho ya ungwana, angeweza kuachwa aangamie pamoja na sehemu nyingine ya Sodoma. Tunaona jinsi ambavyo ukarimu ulimuokoa Lutu. Wakati wakazi wote wa mji wakiwa hawashtuki wala hawaoni ubaya wowote na hatari yoyote ya matendo ambayo angeyafanya siku ile, alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa ametoa maisha yake kwa ajili ya kukarimu na kusaidia wageni bila kujali ikiwa anawafahamu au hawafahamu. Na wageni hawa tunaowasoma katika sura hii ya 19 ya Mwanzo, ukarimu wake kwao uliweza kumsaidia kupata kibali cha kuokoka kutoka katika uangamivu ambao ulikuwa wamekuja kufanya katika mji huo. Tunaambiwa kama asingekuwa mkarimu na yeye pia angeweza kuangamia pamoja na wakazi wa mji wa Sodoma. Ni mara ngapi hata sisi bila kujua, kwa kukosa ukarimu tumepishana na mibaraka mikubwa katika maisha yetu. Wakati mwingine tunaishi katika tabu, tunaishi katika misongo ya mawazo ya vitu ambavyo kumbe Mungu angekuwa ameshashughulika navyo muda mrefu, lakini kwa sababu ya kukosa ukarimu tunapishana na mibaraka hii. Mungu atusaidie tujifunze habari za ukarimu katika familia zetu, katika nyumba zetu, katika mahali petu pa kazi na popote pale tutakapokuwa. Tunaendelea na kisa hiki katika Mwanzo 19 fungu la 4 linaendelea kwa kusema, hata kabla hawajalala watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote, wakamwita Lutu wakamwambia, wa wapi watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mume, na wasihi nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Kwa kabla hata Lutu na familia yake hawajalala, wakazi wa mji wa Sodoma wanakuja na wakitaka kuwalawiti wageni hawa. Na Lutu pamoja na kwamba hawafahamu wageni hawa, hajui wanatokea wapi, wanakwenda wapi na lengo lao ni nini, Lutu alikuwa mkarimu kiasi kwamba aliazimia kuwatoa mabinti zake ambao walikuwa ni mabikira bado, wakatendewe vile ambavyo wageni hawa walipaswa kutendewa. Yaani ni upendo mkubwa kiasi gani ambao Lutu alikuwa nao kwa wageni. Na Mungu atukuzwe kwa ajili ya maisha ya Lutu, kwa jinsi ambavyo alikuwa akiwakarimu wageni. Na tujifunze pia hata sisi. Wakati fulani tumekuwa wagumu hata kutoa tu pesa yetu kidogo kwa ajili ya kukarimu wageni. Sisi tungekuwa Lutu, tungekuwa tayari kutoa hata watoto wetu badala ya watu ambao hata hatuwafahamu. Tumjifunze Mungu na tujifunze upendo wa Mungu ulivyo, itatubariki sana katika maisha yetu. Fungu la 9 linaendelea kwa kusema, wakasema, ondoka hapa, Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kutuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wavunje mlango, lakini wale watu wakanyosha mkono wao wakamuingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Yaani Lutu alipambana kadri alivyoweza kuwazuia watu hawa. Hata pale ambapo walikataa kusikiliza mapendekezo yake, aliamua kung'ang'ana mlangoni mpaka wakakaribia kuvunja mlango, na wakamwambia, ukiendelea kufanya haya tutakufanya vibaya kuliko ambavyo tulikuwa tumekusudia kuwafanya wageni walioingia ndani kwako. Kwa hiyo tunaona pamoja na kauli hiyo ya kutisha na wingi wa watu hao, na Lutu akiwa anajua hawezi kuwazidi nguvu, bado alipambana kwa uwezo wake wote kuweza kuwasaidia wageni hawa. Na baada ya kuona jitihada zake na upendo wake, malaika wanaamua kuingilia kati katika mgogoro huu ambao Lutu alikuwa akijaribu kusuluhisha. Malaika wanamuingiza ndani, wanafunga mlango na kuwapiga upofu wenyeji hawa wa mji wa Sodoma. Na tunaambiwa waliokuwepo pale walikuwa ni wakubwa kwa wadogo. Kwa wakubwa kwa wadogo wote walikuwa wamekuja pale kwa ajili ya kutaka kuwatenda vibaya hawa wageni. Fungu la 12, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi, mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye ametupeleka tupaharibu. Kwa hiyo baada ya kuona kile ambacho Lutu alikuwa amekifanya na upendo aliokuwa nao, ndipo sasa wageni hawa wanajitambulisha, tumekuja kwa ajili ya kuharibu mahali hapa. Kwa hiyo kama unaye mtu, mkwe, mwanao au yeyote katika mahali hapa, basi unatakiwa umpatie taarifa aondoke mapema iwezekanavyo, kwa sababu mahali hapa tunakwenda kupaangamiza, kwa sababu dhambi za mahali hapa zimefika katika kiti cha enzi cha Mungu. Na tunaendelea na fungu la 14. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, aondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Kwa hiyo Lutu alipokwenda kuzungumza na wakweze na mabinti zake, Biblia inasema akawa kama achezaye machoni pao. Yaani watu hawa walikuwa wamepofuka kiasi kwamba habari za Mungu na maonyo yake hayakuweza kushitua chochote katika akili zao. Lutu pamoja na kuzungumza kwa uchungu na kwa kumaanisha alichokisema, lakini kwao ilikuwa ni kama anayecheza. Nasoma kutoka kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 161 aya ya kwanza. Lutu alirudi kwa huzuni nyumbani kwake na kusimulia hadithi ya kushindwa kwake. Kisha malaika wakamwambia aondoke na kumchukua mke wake na binti zake wawili waliokuwa bado nyumbani mwake na kutoka jijini. Wazo la kuwaacha wale aliyowapenda zaidi duniani lilionekana kuwa kubwa kuliko wawezavyo kuhimili. Ilikuwa vigumu kuiacha nyumba yake ya kifahari na mali yake aliyoipata kwa kazi ya maisha yake yote, kwenda kuwa mzururaji. Kwa huzuni alikawia asiyetaka kuondoka, lakini Kwa mujibu wa malaika wa Mungu wote wangeangamia katika uharibifu wa Sodoma. Wajumbe wa mbinguni wakamshika mkono yeye na mkewe na binti zake na kuwatoa nje ya mji. Kwa hiyo tunaona kwamba Lutu aliposhindwa kuwashawishi watoto wake, ameshindwa kuwashawishi wakweze, analeta taarifa za huzuni na anakawia kawia kama mtu asiyetaka kuondoka, akifikiria mali yake yote anaiacha, watoto wake wote wanaangamia, anakwenda kuwa mzururaji. Mali zote alizopambana kuzitafuta maisha yake yote zinakwenda kuteketea. Lakini malaika kwa jinsi ambavyo walimhurumia wakaamua kumshika yeye pamoja na binti zake wawili na mke wake na kuwatoa nje. Fungu la 17 Mwanzo 19, ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika bonde hilo popote, ujiponye mlimani usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu. Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Kwa hiyo tunaona Lutu pamoja na kwamba aliambiwa na wajumbe wa Mungu hawa waliotumwa kwamba akimbilie mlimani, na walikuwa wakiamini kwamba mlimani atafika, lakini yeye anakataa, anakuwa na wasiwasi na kile ambacho wajumbe wa Mungu wanazungumza. Na tunasoma katika kitabu cha Patriarch and Prophet ukurasa 161 aya ya kwanza, Lutu akiwa amechanganyikiwa na kuogopa aliwasihi kwamba asingeweza kufanya kama alivyotakiwa, asije akapatwa na uovu fulani na kufa. Akiishi katika mji huo mwovu katikati ya kutokuamini, imani yake ilikuwa imefifia. Kwa hiyo kilichomfanya Lutu asitesite kwenda mbele na kufanya kile ambacho Mungu alikiagiza kifanyike kwa ajili ya wokovu wake, imani yake ilikuwa imepoa. Kwa hiyo imani ya Lutu ilikuwa imeshaanza kufifia kwa sababu ya kukaa mahali pa ovu kwa muda mrefu. Hata sisi kama tunatamani imani zetu ziendelee kusitawi na kukua, hatupaswi kuchagua kuishi mahali ambapo uovu na maasi yanatawala. Kwa hiyo tuchague mahali ambapo patatusaidia kukua kiimani. Kwa Lutu, kwa kuchagua kuishi mahali ambapo palikuwa pamejaa uovu, imani yake ilikuwa imeanza kufifia. Katika kitabu cha Patriarch and Prophets ukurasa wa 161 aya pili, kama Lutu mwenyewe asingedhihirisha kusitasita kutii onyo la malaika, lakini angekimbilia kwa bidii kuelekea mlimani bila hata neno moja la kusihi au la lawama, mke wake pia angeliokoka. Kwa hata kusitasita kwa Lutu na kukataa kufanya kile ambacho alikuwa ameagizwa kufanya na malaika wa Mungu kilimfanya mke wa Lutu pia akaona lile agizo lililokuwa limetolewa tulilolisoma kwenye fungu la 17 la Mwanzo 19, mke wake akaona kumbe hata yeye pia anaweza akalivunja na bado asiangamie. Na tunasoma kwamba huenda Lutu asinge sitasita na kutilia mashaka maagizo ya Mungu, mke wake pia huenda angeokoka. Kwa hiyo kwa kusitasita kwake Lutu anapoteza mwanafamilia mwingine wa msingi mno ambaye angeweza kumuokoa. Kwa hata sisi pia kuna wakati tumeagizwa na Mungu kufanya au kutenda mambo fulani, lakini kwa sababu ya wasiwasi, kwa sababu ya kuwa na imani haba, tumekuwa tukipinga na kukataa. Na kwa sababu ya mivuto yetu, wengi wamekuwa wakipotea ambao huenda wangeokolewa kama tungesonga mbele katika imani. Tunapaswa kujua kwamba kama viongozi wa familia, kama sehemu ya jamii, kuna watu ambao imani zetu zinaweza kuwasogeza karibu zaidi na wokovu au kuwafanya wapotee milele. Kitabu cha Mwanzo 19 kuanzia fungu la 31 hadi fungu La 38 tunakuta historia ya uzao wa Lutu. Tunaona binti zake ambao aliokolewa nao wakiwa wamejifunza uovu katika miji aliyokuwa akiishi, wanamlewesha baba yao kwa pombe na kuzaa naye. Na mtoto wa binti yake mkubwa alikuwa ni baba wa Moabi, na mtoto wa binti yake mdogo alikuwa ni baba wa Waamoni. Sasa kwa habari ya mataifa haya wa Moabi na Waamoni, tukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 fungu la kwanza na fungu la pili, tunasoma maneno yafuatayo. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Wamoabi na Waamoni. Hawa Wamoabi na Waamoni ni watoto wa binti za Lutu. Yaani ni mataifa ambayo yalitokana na watoto wa binti za Lutu. Na fungu linaendelea kwa kusema, na Waedomi na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Kwa miongoni mwa mataifa ambao Mungu alikuwa amepiga marufuku taifa la Israeli kuolewa kwao au wana wa Israeli kuoa kutoka kwa mataifa hayo, yalikuwa miongoni mwa mataifa hayo yalikuwa ni yale ambayo yalitokana na uzao wa binti za Lutu. Tunaona jinsi ambavyo uchaguzi mmoja mdogo ambapo unaweza ukaharibu historia nzima. Kwa hata familia ya Lutu iliyobaki duniani, mataifa ambayo yalitokana na uzao wa Lutu yaliendelea kuwa na tabia chafu za kumchukia Mungu na kupenda ibada ya sanamu. Tamalizia na nukuu hii inatoka kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 158 aya pili. Kila tendo la maisha hata liwe dogo lina matokeo yake kwa wema au kwa uovu. Uaminifu au kupuuza katika yale ambayo yanaonekana ni majukumu madogo zaidi kunaweza kufungua milango kwa ajili ya baraka nyingi za maisha au misiba mikubwa zaidi maishani, kama ambavyo tumejifunza kwa Lutu. Kwa hiyo tunapaswa kumwomba Mungu atusaidie katika chaguzi zetu, tufanye chaguzi ambazo zitakuwa baraka katika maisha yetu na katika maisha ya watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Lutu, uchaguzi wake mbaya ulisababisha maisha yake, maisha ya watoto wake na watoto wa watoto wake kuwa mabaya. Lakini pia tunapaswa tujifunze mambo ya msingi kutoka kwa Lutu, ikiwepo tabia ya ukarimu ambayo ilimsaidia yeye kupata uzima, kuweza kuokoka kutoka katika maangamizi ya mji wa Sodoma na Gomora. Na kama kuna kitu ambacho tunatakiwa tutoke nacho ni umuhimu wa kuchagua mahali pazuri kwa ajili ya maisha. Kama ikitokea umejichanganya kama ambavyo Lutu alijichanganya na kuchagua mahali ambapo kiukweli panatisha kwa maisha ya Kikristo, basi muombe Mungu akutie nguvu uweze kupata mahali panapoweza kukufaa zaidi, sio wewe tu, lakini pia na familia yako yote. Kwa Mungu akubariki, Mungu akusaidie katika chaguzi zako unazozifanya katika maisha, uzifanye ukiwa umefunguliwa macho na Roho wake. Uangalie pande zote mbili na zikaweze kuwa baraka katika maisha yako. Basi tufunge kwa ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa somo hili, tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi, tubariki. Tunapotafakari maneno haya, katusaidie wakati fulani tunapofanya chaguzi zetu inakuwa ni ngumu kuchagua uchaguzi ulio bora, lakini katutie nguvu. Naomba pia kwa ajili ya msikilizaji kuwa pamoja naye katika jina la Yesu, amina. Basi Mungu akubariki na nashukuru kwa muda wako na asante kwa kuwa pamoja nami katika somo hili. Kama hujaangalia pia masomo mengine yaliyotangulia, kuna somo la ibada ya familia unaweza ukaangalia, lakini pia kuna somo la kwa sura na mfano wetu na masomo mengine mengi. Mungu akubariki, na kama hujasubscribe pia unaweza ukasubscribe. Jisikie huru pia kushiriki na watu wengine, lakini pia kuacha maoni yako na mchango wako wa kile ambacho umejifunza kutoka katika somo hili. Hadi siku nyingine, Mungu akubariki.